Siku ya Jumapili tunafunga kampeni. Tunafunga kampeni pale Kinyamwezi stendi, nitakuwepo mimi na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Tunafunga kampeni zetu za kata yetu ya Pugu pale Kinyamwezi. Nitatamani kuwaona wananchi nyinyi wa shina hili namba 4 pale kwenye kikao kile. Na mimi nikisimama pale jukwani na waangalia, yule nilimuona, mimi wote nimewaona. Yule nilimuona, yule nilimuona pale, na mimi napata relief na nguvu ya kwenda kufanya. Lakini ndugu zangu, la mwisho kabisa, yote haya tuliyoyazungumza, msingi wake ni kuhakikisha tarehe 29 tunakwenda kupiga kura. Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambie bila kuwaficha, maendeleo yanapelekwa kwa watu. Mkipiga kura chache, maana yake mnaonyesha sisi tuko wachache na maendeleo tutapimiwa kwa kadri ambavyo tumepiga kura. Maendeleo yanapelekwa kwa watu. Kata yetu tumejiandikisha watu 41,797. Tujitokeze tukapige kura, ili na mimi nikisimama nisimame kwa hoja kwamba mimi nimetumwa na watu hawa, ndio walionituma kuja kusema kero hii. Unaenda kusema unataka kupunguza hela za takataka, watu hao wakina nani? Lakini nitawaambia sisi sote ni madiwani, lakini watu wote hapa tuliokaa hapa hatuwezi kwenda na Togo. Anateuliwa mmoja kwa ajili ya kwenda kuwakilisha wenzie. Na kwenye jambo hilo Mwenyezi Mungu ameniteua mimi niende nikakuwakilisheni nyinyi kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tukapige kura. Kura yako ndiyo maendeleo yako. Hakuna haki bila wajibu. Twendeni tukatimize wajibu wetu ili tupate haki. Mambo ya kusema tushashinda saa 4 asubuhi, hayo hayapo. Kura zinapigwa mpaka saa 10, saa 4 unakuwaje umeshinda? Twendeni tukapige kura, tukapige kura ili kura zetu zikawe sauti zetu. Kura zenu ziende zikanipe nguvu ya kwenda kuhakikisha napambana napata hayo ambayo tumeahidiana, tumekubaliana. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nategemea kura nyingi kutoka kwenye mtaa huu. Niwaombe, twendeni tukapige kura ili kura zetu zikawe sauti zetu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.